11 accused persons guilty.
Seneta maalum Gloria Orwoba ameanza rasmi ya adhabu ya siku 79 ya kupigwa marufuku kuhudhuria vikao vya seneti Jumatano hii, huku adhabu hiyo ikitarajiwa kudumu hadi Mei mosi. Hii ni baada ya Mahakama Kuu kudumisha uamuzi uliotolewa na Seneti kufuatia kupitishwa kwa ripoti ya kamati ya mamlaka na mienendo kuhusu mwenendo wake uliokiuka sheria za Seneti. Bramo Bwire anaripoti.
Seneta maalum Gloria Orwoba ameanza rasmi adhabu ya kusimamishwa kutohudhuria vikao vya seneti kwa siku 79 baada ya kukiuka kanuni za bunge.
Senator is looking at me with
Seneta Orwoba alituhumiwa kwa kuwadharau na kuchapisha habari za kukashifu maseneta wenza kwa njia zisizofaa. Seneta Orwoba hata baada ya kuomba kufika mbele ya kamati maalum kujieleza, alikaidi.
the 79 calendar days that were to be applied in the year 2023 will therefore run from today, Wednesday, 12th February 2025, to Thursday, 1st May 2025. The Office of the Clerk of the Senate is directed to enforce the resolution of the Senate made on the 20th of September 2023 in the terms referred to above.
Akipokezwa adhabu yake, Orwoba aliyekiri kujifunza kutoka makosa yake aliomba maseneta wenza kumsamehe kwa utovu uliopelekea kusimamishwa na kwamba atarejea akiwa mwenye nia na tabia njema.
Take this as my sincere apology, and truly from the bottom of my heart. And as you can see, I have learned how to present and represent people better. And it is a learning curve, Mr. Speaker. However, I do understand that also I own up my actions and I own up my space. And so therefore, as I proceed for my suspension, I do hope that those I have offended will find it in their hearts to forgive me. I'm dressed as per the standing orders.
Akihudumu adhabu yake, Orwoba atapoteza mafao makubwa na mengine ya kibinafsi kama vile marupurupu ya kuhudhuria vikao vya kamati anayopokea kama seneta hadi Mei mwaka huu, ambapo atatakiwa kujitokeza mbele ya seneti na kuomba radhi. Seneta huyo mwenye utata vilevile alituhumiwa kwa kudai kuwa kuna ubaguzi bungeni na kutoa ujumbe mbalimbali kwenye ukumbi wa kundi la seneti la biashara. Bramwell Bwire, KTN.
Matumaini ya familia ya Brian Odhiambo, mvuvi